Kicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, nahama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, nahama tu. Oh, siwezi kuvumilia. Oh, nahama tu.
Vita ndio kwanza imeanza.
Nahama tu. Oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania? Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga.
Iko wapi hapa? Epo? Si chooni. Jamani, si nimelala ndani mimi? Mbona asubuhi najikuta niko chooni? Ah. Sijafanywa kitu chochote kweli hapo? Niko sawa. Sijauponza. Hii ina maana gani? Ina maana toka amehamia huyu binti anataka kunizidi nguvu. Amenilaza chooni. Ah. Okay. Nitapambana naye. Hii haijawahi kunikuta kwenye maisha yangu.
Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesa.
Minza.
Faza Mjengo, naona umeniita.
Sio nimekuita unisikilize vizuri. Kuna vitu unavifanya, michezo unaoifanya naijua. Hiyo michezo yako naijua vizuri. Alafu unajichanganya kumfanyia mtu michezo, ye mwenyewe ni mtu wa michezo pia. Tusizunguke sana. Kuna pesa zangu zimepotea ndani katika mazingira ya utatanishi. Na si mwingine ni wewe. Yaani hapa ni kama mwalimu, nauliza swali na jibu nalo nalijua. Naomba urudishe hiyo pesa, si vinginevyo.
Wenga wape. Ya msei. Yaani unasemaje? Unajua Faza Mjengo, muda mwingine sikuelewagi vizuri. Naomba unyooshe maelezo maana unasema mambo ya pesa pesa, nashindwa kuelewa yani.
Hubebe, hubebe, bebe nango, hubebe. Hubebe. Nataka pesa yangu irudi. Wewe ndo umechukua pesa yangu. Halafu nakuongelesha niko serious. Unaniletea sura yako ya kucheka cheka. Nikibadilika nabadilika. We Msukuma, rudisha hela yangu.
Sasa Faza Mjengo jamani, eti ni hela gani unayoongelea jamani? Unajua mimi sikuelewi. Mara sijui nirudishe pesa yako, mara sijui nifanye fanyaje. Sikuelewi jamani, baba Faza Mjengo.
Sio unielewi, wewe ni ng'opo. Wewe umeniletea mambo ya chuma ulete, umeng'opoa hela yangu ndani. Hayo mambo ya ung'opoaji watu tunayajua. Ndio maana ulivong'opoa pesa yangu sikutaka tabu yoyote ya kutafuta, nikajua kabisa ni wewe Minza umechukua pesa yangu katika mazingira ya uchawi.
Sijachukua pesa ya mtu mimi.
Wewe usijichekeshe chekeshe kwenye hela yangu, nitakudhuru. Usisababishe hii vita nikaipeleka mbali. Nikashirikisha na watu mimi. Na watu wanatisha. Kuna siku ukiwaona utalia wewe. Na watu wanavaa nguo nyeupe. Rudisha hiyo pesa, usitafute shida na mie. Huniwezi.
Jamani, unajua nashindwa na kucheka sijui nichekeje, nashindwa na kuchekea sijui nicheke. Unajua bana Faza Mjengo, vitu vingine na wewe uwe mtu mzima, sawa? Mimi mtoto mdogo masikini ya watu, Msukuma, nimetoka Simiyu. Nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Eti sasa unavyoniambia mambo ya upoteaji wa pesa zako wewe kama wewe Faza Mjengo, wewe unanikosea heshima mimi kwa sababu sijawahi hata kukanyaga kwenye mlango wako mimi masikini ya Mungu.
Wewe.
Sasa unavyoniambia mambo Ya kuibiwa pesa unanichanganya mimi eti.
We, ubaba, ubaba. Kwenu unapajua hiyo michezo Usukumani ipo hiyo. Mimi kule kwenu ndanganye kitu. Kuanzia Igunga unakwenda hiyo Bariadi, Simiyu, unazunguruka sijui Kahama, Shinyanga, si umenielewa? Najua mpaka vitongoji vyake. Michezo hiyo mnayo kule kwenu nyewe wajanja wajanja, watu wa kanda ya Ziwa. Usiniletee michezo ya kanda ya Ziwa ukaileta hapa kwangu. Nataka pesa yangu. Hii nimekupa tu kama kukujulisha. Kama unataka vita na mimi, acha vita ianze. Full stop.
Ngoja kwanza.
Full stop bwana.
Kwa nini?
Nabembeleza kitu gani wakati hela yangu umechukua?
Sasa wewe, sheria zipo.
Subiri.
Kama unajua kama mimi nimekuchukulia kweli hela, nenda kashitaki basi.
Wewe. Obe. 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 Akani manobe. Nakuonyesha kwamba mie Msukuma. Yaani nimemaliza zote zile za kanda ya Ziwa na pajua vizuri. Subiri uone. Yaani wewe. Subiri uone, subiri uone sasa shughuli yangu.
Aha. Si unataka michezo? Acha tuicheze. Unene nali minza. Minza mwana matomba. Noko ni manu unene ndi nani?
Kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga,
Mabinti yenyewe huyo hapo huyo. Lione wewe. Huyu kaiba hela zangu. Hela zangu zilikuwa ndani, nimeziweka kabisa katika mchago chini pembeni. Hela zangu sizioni.
We binti, umeiba hela Mkojani?
Mjumbe, hivi kwa kuniangalia sura yangu kuanzia utosini hadi unyayoni, mimi naweza kweli nikaiba hela ya mtu kweli jamani? Eti
Sasa huyu mtu mzima wewe anaweza kukusingizia umemwibia pesa kweli?
Wewe bwana umeiba hela bwana.
Hebu elezea ilikuwaje?
Yaani ilivyokuwa, narudia sasa hapa. Ni kwamba hela ilikuwa chini ya mto, kwenye kitanda chini pale kwenye unyayo wa godoro.
Ndio.
Hii hela mwenyewe nimejiwekea kwa utaratibu, kile ikifika Ijumaa napika biriani. Mwenyewe naenda kuchukua hela yangu nikanunue nyama nyama zile za shawarma, nichukue kotimili pale nikaange biriani yangu, nakuta hela hakuna. Na hakuna mtu mwingine. Huyu amekuwa akinifanyia michezo ya ajabu sana pale nyumbani. Mara ananilaza chooni, mimi nakausha, sijaenda kushtaki kokote. Sasa hivi sasa imefika hatua anaingia mpaka katika akiba zangu anachukua. Nataka uhame, sikutaki katika nyumba yangu. Umeelewa wewe?
Sasa baba, mbona mnanichanganya siwaelewi? Sasa wewe una ushahidi gani kama huyu kakuibia pesa zako?
Ni mchawi bana huyu binti bana, ana mazingara mazingara huyu.
Ni mchawi?
Mjumbe, ngoja kwanza nikusaidie kitu mjumbe wangu. Sawa? Eti naomba nimuulize swali huyu anayeleta mashitaka. Anasema ameibiwa hela nyumbani kwake. Naomba nimuulize swali. Alivyokuwa anaibiwa hela, huo mlango wake ulikuwa umefungwa au umefunguliwa?
Umefungwa.
Ulikuwa umefungwa.
Haya, sasa mlango umefungwa. Funguo ulikuwa nazo au haukuwa nazo?
We nyani nini? Nilikuwa nazo.
Haya, jiulize mjumbe, mlango kafunga, funguo alikuwa nazo. Inakuwa kuwaje eti hela zinaibiwa? Kwamba hela zimejiibaibaje hapo yani?
Eti Mkojani. Sasa pesa zimeibwaje?
Ndio tumuulize yeye pesa zikaibaje pesa zangu?
Sasa unasema mlango umefungwa, funguo ulikuwa nazo mwenyewe. Sasa wewe unaamini vipi kama ameiba pesa sasa? Funguo kila kitu ulikuwa nazo.
Aiba kaiba kiuchawi.
Aha, sasa Mkojani umenikumbusha kitu. Hivi unakumbuka kama we mwenyewe ulishakuja hapa kwangu na kesi kama hii ukilalamika kwamba kuna yule binti alikuwa anakulalamikia kwamba wewe umemwibia pesa. Unakumbuka? Sheria ni msumeno. Serikali haiamini uchawi. Sasa kwa nini wewe unazungumzia mambo ya kuchawi?
Hapo sasa. Nashindwa kushangaa eti.
Unaweza ukanijibu hilo swali? Okay, sasa sikilizeni niwaambie. Mimi kama mjumbe sasa naamua. Serikali haiamini uchawi. Serikali hatuna mambo ya kishirikina. Sasa kuanzia leo nasema hivi, hapa hamna kesi, kila mmoja aende afuate mambo yake. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Kama mna jambo jingine mseme, lakini msiniletee hayo masuala ya kuibiana kishirikina.
Na matu. Oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga. Ya nini?
Urimora.
Sema shida yako mzee, usinipotezee muda wangu hapa.
Unajua mimi si mtu mjinga. Kwa yote yaliyotokea, kawaida ya nyumba yangu sijawahi kurudisha pesa ya mpangaji. Watu wanahama wenyewe. Lakini mimi sitaki kugombana na wewe kwa sababu nataka tuwe marafiki, hata tukikutana mabarabarani tuweze kusalimiana. Hivyo basi, naomba nikupatie pesa yako yote ya kodi, ukatafute nyumba sehemu nyingine.
Unakuelekea unachanganyikiwa. Umrudishie kodi nani? Mimi sirudishiwi kodi. Mimi nimekuja nimelipa kodi yangu na nataka niishi kama kodi yangu inavyosema. Miezi yangu ikiisha nitaondoka. Sawa? Sijaja hapo kurudishiwa kodi. Nimekuja kutafuta maisha hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mzee, tafadhali nakuomba.
Elewa neno kabla ya kujibu. Hapa Dar es Salaam pana nyumba nyingi. Haimaanishi kwamba nyumba yangu ndiyo ukae mpaka uzeeke. Mimi sikutaki katika nyumba yangu. Na
Mimi nakutaka.
nyumba ya kwangu hii nataka uhame kuepusha shari ya mimi na wewe, tusije kuja kuzuriana hapa.
Sasa kama ya kwako, mimi mwenyewe nimetoa hela zangu. Unavyoniambia ya kwako, sawa ni ya kwako, lakini nimetoa hela zangu. Sasa mzee, mimi hapa sihami kusema ukweli. Unajua mzee, nimegundua kitu kimoja. Yaani wewe, michezo unayoicheza wewe na mimi naicheza. Na michezo unayoipenda wewe na mimi naipenda zaidi. Kwa hiyo acha tuchezeane hii michezo, tuone nani mshindi.
Nikuulize tena, utahama huhami?
Mimi nihame? Nimekwambia hivi, hapa sihami. Hapa ni mwisho wa reli Kigoma. Mimi ndio Minza Msukuma, Silei Queen wa Kisukuma. Sihami kwenye huu mji. Labda wewe ndo uhame.
Kumbe wewe ni kijitaira. Yani nije ninunue uwanja, palikuwa pana mbuyu hapa, tumepata shida kuukata mbuyu mpaka kupata uwanja ambao una square sawa sawa kuweza kutengeneza hii nyumba kwa gharama ya hali ya juu. Pesa yangu yote ambayo nimefanya kazi bandari, nimestafu, nimewekeza hapa, alafu wewe unaniambia nihame katika nyumba yangu.
Sasa mimi mwenyewe nimewekeza huko nilikotoka, nikakusanya kodi yangu, nikaleta hapa na nimeleta, nimeweka kile kitu changu hapa. Unavyoniambia nihame, nihame niende wapi? Yaani hapa sihami wala sifanyi chochote. Kama wewe baba mwenye nyumba unaona hii mimi nimekushindwa, basi wewe hama. Si ndio? Eti.
Kumbe nimepangisha mwehu, jahilu, jahilan, jahilia.
Na bado utaongea mpaka Kinyantuzu chenyewe. Niyo no tare nyanta. Ogoyomba mpaka ne Kinyantuzu. Hey. Sasa nataka nikuulize. Utahama huhami?
Bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania? Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga. Nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga.
Siku ya leo mbaya sana.
Bro, siku hazifanani. Leo unaweza ukapata alafu kesho ukakosa. Kwa hiyo lazima uridhike shehe.
Nilikuwa namna kamnywesho kidogo. Sema tu.
Habari za saizi ndugu zangu.
Salama dada. Kwema?
Kwema. Naona ndo mnafunga funga mnaondoka.
Ndo muda ulikuwa umefika wa kufunga kijiwe chetu.
Sasa mimi nilikuwa na yela yela kule, yani nazunguka zunguka huko kuangalia angalia mji kidogo ni uzoe zoe. Nikasema nije kwa ndugu zangu hapa niwasalimie jamani.
Sisi wazima kabisa dada.
Niwasalimie alafu niwape shukrani zangu za dhati.
Umesema?
Niwape shukrani zangu za dhati.
Asante dada, tunashukuru pia.
Bwana, mmenipangisha nyumba nzuri sana. Nyumba ile nimeipenda, ni nzuri. Nzuri mno.
Yaani ile nyumba haina tatizo kabisa, ni nzuri.
Imetulia kabisa. Ukijumlisha na baba mwenye nyumba naye alivyokuwa mkarimu. Mambo mbona yanakuwa safi. Wewe mbona unacheka cheka kama chizi kaona jalala jipya?
Hakuna iko mefurahi kukuona mteja wangu iko merudi.
Oh.
Ndio hivyo ndugu zangu, yaani mimi pale
Eh.
Eh.
ah, mambo mbona yanakuwa safi, haina shida.
Kwa hiyo ile nyumba haina shida kabisa.
Yaani mambo ni buruburu kama sio kijani kijani, yaani ni mwendo wa kuenjoy tu maisha. Sema sasa huyo baba mwenye nyumba na wenyewe mimi nashindwa kumuelewa muda mwingine, ananiambia oh, sijui hama we Msukuma hama sijui nini.
Mm.
Eh?
Sasa mimi nasema kwa nini nihame wakati nimelipia kodi jamani? Kwanza mimi nyumba nimeipenda. Sasa mimi siwezi kuhama.
We yani pale hamna kuhama. Pale pale kaza.
Yaani ni mwendo wa kuongeza mwaka tu. Mimi ndio Msukuma.
Eh.
Mm.
Sasa ndugu zangu, ngoja niende zangu nyumbani, mimi nimeshadhurura huko vya kutosha.
Eh.
Manacho nene wape.
Haya, kwaheri.
Kwa herini jamani.
Haya.
Haya.
Hiki chuma hiki.
Nakwambiaje? Mkojani iko mekutana na chuma mwenzake, alafu wamepiga cheche mbwe kapashindwa.
Huyu kakutana na kitu kizito. Baba, hawa watu wametoka kanda ya Ziwa.
Ulikuwa unaogopa nini sasa? Umeona sasa mambo ilipokuwa hivyo.
Ndugu yangu, kuna muda wanakwambia wasiwasi ni akili.
Nama tu. Oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania? Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na anga, nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, na matu oh, uvumilivu umenishinda oh, na matu oh, siwezi kuvumilia oh, na matu oh, uvumilivu umenishinda oh.
Mimi Mkojani bin Darwesh Tarabush Kifaru kutoka Kojani. Kwa akili zangu timamu, sijashawishiwa na mtu yoyote. Nimeamua bila kulazimishwa nihame katika nyumba yangu, kwa sababu dunia ilivyo, wewe ukiujua ule, wenzako wanaujua huu. Huu hapa, come this around, one around. Pane Terminator Arnold aliongea pale yule jini alipoyayuka kugeuka kuwa uji, alisema I will be back.